Birthday party inaendelea, lakini hesabu ya haraka haraka ya mtoto wa Fahyma ambaye alizaa na Calisah, yani ni miaka 3. So ndani ya mwaka huu mtoto wake ametimiza miaka 3. Na tukirudisha nyuma pia back in the days, kipindi ambacho Fahyma aliweza kuachana na Rayvanny na Rayvanny akawa anatembea na Paula. Of course ni kweli tukiangalia kwamba ni miaka 3, yani kwa takwimu za haraka haraka, yani issue inaonekana kwamba ilikuwa iko so serious sana, na ni ukweli ambao ndio umekuja kujulikana hivi karibuni, kwa sababu wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia hawakuweza kuangalia upande wa pili kwa kipindi kile kwamba Fahyma alikuwa anatembea na nani. Yani watu wengi sana kipindi kile watu walibezi na mahusiano ya Paula na Rayvanny. Yani huu ni ukweli, lakini watu wengi sana walimpuuzia na kudharau pia mahusiano kati ya Calisah na Fahyma. Lakini good news ni kwamba birthday party ndio hiyo, na mtoto wa Fahyma ambaye ni Baby Eva ametimiza miaka 3. Yani usidanganyike na umbo la mtoto wake Fahyma, kwa sababu hawa ndo mabroiler ambao wa sasa wa kizazi hiki cha 2026. And of course kila mmoja ameweza kuona wazi kwamba mtoto wa Fahyma amefanana naye sana. Yani ukiachana kwamba ni kweli pia kafanana na baba yake mzazi Calisah, lakini pia uso komwe la mtoto wake Fahyma yani linaendana moja kwa moja pia na dada yetu fahymqfahyvanny ambaye kiuhalisia amefanana sana na mtoto wake. Kwa hiyo dada yetu Fahyma, congratulations kwa kuzaa, lakini pia kuonyesha kwamba yeye sio mtu ambaye amekuwa akifagilia sana kutoa mimba, na heri kabisa kuongeza idadi ya watoto, hata kama watu watamcheka watamdharau, lakini kweli ni kwamba Fahyma yeye kazi yake sio kutoa mimba, ila kazi yake ni kuonyesha Watanzania kwamba yeye ni mwanamke ambaye anastahili kuzaa na anastahili kuwa na kizazi ambacho kitakuja kumpa faida kesho ama siku za usoni. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Kwa biashara zaidi tukutane kwenye nambari zetu za simu 0684006225. Lakini kama utakuwa na comment yoyote ama ushauri, basi unaweza ukanicheki kwa nambari hizo hapo.